Naam, swali lingine linasema, anasema niliolewa, baada ya siku 5 akaniletea mwanamke kuwa ana ujauzito wake. Yaani inafahamika ni kwamba huyu mwanamke kaolewa, baada ya siku 5 mume kaniletea mwanamke mwingine, huyu mwanamke tayari ana ujauzito unatokana na huyu mume. Anaendelea anasema, baada ya hayo hatukuwa na maelewano mazuri, madharau na manyanyaso yalianza. Ikafikia wakati sipati haki yangu ya ndoa mwaka mzima. Nikimuuliza anasema hana haja na mimi niende nje, hatojali. Nikiondoka nyuma analeta yule mwanamke. Nilijaribu kumkanya akaniambia kuwa hana haja na mimi, pale sio kwangu tena, nikae tu pale kwa ajili ya mwanawe nilizaa naye mtoto mmoja. Mwisho niliamua kuondoka, sikuweza kustahamili tena. Saa hii niko na miaka 2 na miezi 6 tangu niondoke. Je, mimi bado ni mkewe? Jawabu, Mwenyezi Mungu inshallah kwanza akufungulie kheri. Jawabu ni kwamba huyu mwanamume maneno aliyosema kwamba hana haja na wewe tena na pahapo sipako tena, ukae na mumewe na mke wake tu, hii kwa hakika inaingia katika kinaya ya talaka. Kinaya ya talaka ni talaka ambayo kwamba mtu hakuisema kwa wazi, na kwa hivyo je, ni talaka au si talaka, inarejea katika nia yake. Kwa hivyo ataulizwa kwanza huyu mwanamume, ulipomwambia mke wako kwamba hapa wewe asikae tena, yani au akae na mtoto wako tu, hapa sipake tena, huna haja naye, sipake tena hapa pahala. Je, ulikusudia talaka? Kama kakusudia talaka itakuwa talaka, hajakusudia talaka itakuwa bado wewe unaendelea kwa mke wake. Kwa hivyo ikiwa hataki kukupa talaka, utakwenda zako katika vyombo vya sheria. Ikiwa ni nchi yenye kadhi, utakwenda kwa kadhi, utamueleza na utadai talaka yako. Ikiwa ni nchi ambayo ina makadhi, utakwenda katika jumuiya za Waislamu kama Tanganyika kuna BAKWATA. Ikiwa BAKWATA iko mbali, basi haiwezekani kuipata pahala popote kwenye jumuiya yote ya Waislamu, wanaweza pale kukutana na wakakuachisha na ukaolewa na mume mwingine. Lakini kuwe kwanza iwe kama kuna kadhi, kama hamna kadhi, jumuiya ya Kiislamu iliyokuwepo yote, hususan ile ambayo kwamba ni rasmi officially, inajulikana. Hakuna hizo officially, jumuiya hata za nyingine za Waislamu zinaweza kutoa hukumu. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.